Bwana, mambo vipi? Naitwa mrhouse Decoration. Bwana, zile apartment zetu za Malamba Mawili Kibozoni, kwa sasa hivi upande mmoja naweza kusema deal done, yani mwenyewe kwa namna ambavyo alivyohitaji anaweza akaingia, japokuwa umeme hajaweka. Hayo ni matakwa yake mwenyewe na mipango yake na bajeti yake, lakini kwa haraka ambayo yuko nayo na bajeti ambayo yeye ameniambia kwamba hataki kurenew mkataba kwa baba mwenye nyumba huko anapokaa, basi kwa sasa hivi upande huu wa huku anaingia kibishibishi. Sasa hili ni somo kwa sisi ambao tunatamani sana kupata nyumba lakini bado hatujajipata. Kwa sisi ambao hatujajipata, wadau wangu, haswa sisi vijana, ningependa sana tuachane na ile mijumba mikubwa. Unakuta mtu kijana mdogo wa miaka 90, mwaka wa 90, kijana wa miaka 85 kupanda juu, mtu anajenga jumba la vyumba vinne, yani bonge la jumba, ma dining si makorokoro kibao, halafu uchumi wake bado haujakaa vizuri. Mimi sishauri sana. Umeona wewe ni kijana ambaye familia yako sio kubwa, umri wako bado una kipindi kirefu cha kupambana cha kusurvive. Jenga tu, kwa sababu maisha yana leo na kesho. Jenga partition kama hivi. Hii ni partition za vyumba viwili, yani huku kuna 2 bedrooms na huku kuna 2 bedrooms, lakini mahitaji ya ndani ya huku na ya huku yote yanafanana. Kwa wadau wanaonifuatilia wanaelewa. Tulianza na hizi nyumba tangia msingi mpaka kufika hapa ambapo wanapopaona. Hii ya upande wa huku mwenyewe amesema, bwana mrhouse, mimi sitaki kurenew mkataba ninapokaa, nalipa hela nyingi. Na mwenyewe ni msanii, hebu imagine, mwenyewe ni msanii tena wa Bongo Movie. Leo nawasanua ni wa Bongo Movie. Tena mimi juzi nimemwambia congratulations mwanangu. Kuna wasanii kibao wameshindwa kufanya hiki ulichokifanya wewe. Kaniambia mrhouse, mimi naingia hivyo hivyo, japokuwa mimi star na nini, lakini naingia hivyo hivyo. Na kweli mwamba anaingia. Huku kaniambia nifungie tu nyumba yangu. Nikafunga, nikaweka grili na milango full stop, hataki kuendelea na chochote mpaka ajipate vizuri, apige fence, aishi huku. Sasa nataka tuingie ndani nikuonyeshe kitu gani ambacho ndani kimefanyika ambacho kinachompa go ahead ya yeye kuja kuingia humo ndani. Lakini kimsingi ni kwamba huku ni baraza ya mbele. Kwa hiyo hiyo ngema unayoiona hapo kuna ngazi zinashuka, lakini mwenyewe hataki mambo ya ngazi, atapitia mlango wa uani. Yaani yeye kikubwa anataka kukimbia kodi. Unaona bwana, ili shimo mnadhani mnalikumbuka, lilitutesa sana, tulilichimba kipindi cha mamvua, lilitutesa vibaya mno, lakini kwa sasa hivi mambo ndo kama hivyo, tushamalizana nalo, kesi yake ishakuwa imekwisha. Unaona bwana, mwenyewe alikuwa hataki mashimo ya kisasa, kwa sababu mimi nataka mshimo ule ya kizee. Kwa tukamwekea mshimo hapo fresh, kilo safi. Sisi tunampa mtu kitu ambacho anachokihitaji, hatulazimishi mtu kuingia kwenye imani yetu ama kwenye mifumo yetu. Kwa mwamba tukamjengea mshimo wake wa kisasa. Sasa hivi tunachoenda kukifanya ni kutoa mabomba kuleta kwenye mfumo huu hapa wa choo chake. Sasa tuingie ndani. Muonekano wa nje ndo kama ambavyo unavyouona. Kwa hiyo huku ni mbele na huku ni sehemu ya ubavuni. Nyumba ina canopy kwa maana ya kuavoid yale maji ya mvua kama ambavyo unavyoona. Imeshafanywa skimming kuta zote za nje. Na ndio alichokuwa nakitaka kwamba nje kote pawe smart. Ila ndani sasa kwa upande wa pili hakuna plaster, ila tulishafanya mfumo wa plumbing, tulishafanya mfumo wa umeme. Nadhani unajionea mwenyewe hapo, umeona? Mfumo wa umeme tayari wapo, plumbing tayari vyooni, ila tu ndo pako kama hivi, yani pako kama nje, rafu rafu tu. Ila milango, kwa hiyo hapa mwenyewe ana amani kwa sababu milango yake alishaifunga, madirisha alishafunga. Mlango tulimwekea Zanzibar door kama ambavyo unavyoona wadau. Hii milango yatengenezwa ofisini. Umeona uzuri wa hii milango, ukiweka uhitaji mlango wa mbao, hauhitaji mlango wa grill, wenyewe una recover kama wenyewe. Na unaona show yake inavyoonekana. Unaonekana poa kabisa. Unaona bwana. Kwa hiyo kama unahitaji milango huku tukambadilishia show, tukamwekea ua jingine ili apate testa tofauti. Kwa hiyo huku kuna ua ili hapa na huku kuna Zanzibar door. Choice ni ya kwako, unahitaji kipi hapa kati ya hiki? Kipi ambacho kimeshine vizuri? Huku Zanzibar door, alafu huku tumemwekea ua jingine. Huku upande na ukae tumemwekea ua jingine. Sasa tunaingia ndani. Kipande hiki unachokiona hakipo kwenye mkataba wangu wa kuweka tiles. Kwa hiyo tutatoa tu uchafu. Yaani tunachokifanya ni kile ambacho tulichokubaliana. Kwa hiyo bwana, kwa sababu anataka kuingia, alisema mrhouse, sitaki tiles za barazani wala nini, nipigie tu ndani kulingana na bajeti yangu. Kwa hiyo hapa ni usu, hapa ni usu, maana yake ningekuwa nishamalizana napo hapa.
Kwa ni sisi msaada tutakaompa ni kutoa hatua ya madongo na kupeleka labda ubavuni kule, lakini madirisha ya aluminium tulishamalizana naye, na hii nayo ni kazi ya mikono yetu vile vile. Umeona bwana, bismillah, tunaingia ndani. Kwa hiyo umepitia mlango wa uani. Ukipitia mlango wa uani maana yake unakutana na jiko. Jiko letu ndio hili hapa. Umeona bwana? Hili ndio jiko letu. Bonge moja la jiko. Umeona mjiko, tiles za jikoni umeziona hizo, tiles za wall ndio kama ambavyo tulivyoweka ndani. Hizi nyumba jamani, ndani nilijitahidi kuchora ilamani. Umeona? Kwa ukija hapa ni sehemu ya sitting room. Huku ndo ule mlango wa barazani sasa. Umeona? Huku ndo kule barazani. Umeona kule? Aha, hili ndo lile lango kuu. Kwa ukija hapa unakutana na sehemu ya sitting room. Angalia ile partition ilivyokaa pale. Yaani milango yenyewe inaleta show. Umeona hapo? Hii ni sehemu ya sitting room, ukuta wetu wa TV utakuwa wapo kwa maana ya showcase. Umeona? Ukija huku unakuja vyumbani. Ambapo ukija huku sasa unakuja kwenye hii ndio master bedroom, ina madirisha mawili. Dirisha la kwanza ili hapa lina face kule mbele, dirisha la pili ili hapa linapiga ubavuni. Choo chake hiki hapa. Angalia tiles za chooni hizo za kizungu zaidi yani. Umeona mpango? Umeona mambo hayo? Umeona viti tiles kavu. Tiles kavu haitelezi hiyo kwa sababu ya maji. Huwezi kuweka tiles ya floor chooni afu ya kuteleza. Umeona tiles hiyo? Tiles ya kishua kabisa. Umeona mambo hayo? Kwa huku ni hii ndo master. Ukitoka huku ukija huku kuna korido ambayo hapa unakutana na public toilet hii hapa. Kwa hiyo mwenyewe kasema hata kule umeona kwenye master hakuna chochote, umeona? Umeona kwenye master huko hakuna chochote. Hamna shower, hamna chochote. Kasema mimi sitaki. Yaani mimi nataka niwe nakuja huku tu public toilet. Yaani mwamba kaamua kuja kuishi kwake. Umeona? Yeye atakuwa mambo yake anamaliza hapo. Kasema tu nikie choo cha kuchuchumaa kwenye public, nimemaliza. Umeona mpango? Hajataka mambo mengi. Hapa tu ni mshawishi anipe kazi ya kuweka mlango aluminium apate kujistiri. Lakini hata kazi ya mlango aluminium pia hajanipa, na ndio maana unaona hakuna. Kwa mimi nitamshawishi ili apate kujistiri vizuri, mambo yasiwe mengi. Lakini kimsingi ni kwamba hapa ndo tulipofikia mimi na yeye. Umeme hajaweka mwamba huyo hapo. Mimi nawapenda watu ambao wanaanza maisha kibishi kama hivi. Nyie mabitozi, mablazameni, mnaona mimi bwana, mimi bwana mpaka nipate milioni 200, shauri yenu. Kwa hiyo hapa ndo public toilet yetu. Alafu ukija huku sasa ndo unakuja chumbani. Hiki ni choo cha watoto sasa. Hii ndo single room. Hii ndio single room. Vyumba vyote ni standard, vyumba vyote vizuri vina na vyumba vyote vina sehemu ya showcase. Kwa maana TV unaweza ukafunga chumba chochote pamoja na sitting room yake. Kwa nadhani unaona hapo. Unaweza ukajiuliza tiles hizi si hizo hapo mwekee barazani. Hizi tiles hazipo kwenye contract yetu. Unaona, si tulipigana sehemu ya ndani barazani, yeye mwenyewe alisema tuachane napo. Mwana mpango. Na hii nyumba mkumbuke ni nyumba ya hidden. Sasa kwa wadau ambao mnanifuatilia jamani, huko juu nitaenda na nje, sijafanya chochote. Lakini unaona ukuta gypsum yangu haina chochote kile. Nadhani unaona. Unaona mambo gypsum yangu nzuri kabisa. Nyumba haivuji jamani, mvua zote zilizopita hizi. Naona mambo haya. Sasa wewe ambaye unavujiwa, hebu tuambie umejengewa na fundi gani? Sababu usizichukie nyumba za hidden alafu ukaanza kutoa lawama zisizokuwa na sababu za msingi. Oh, nyumba zinavuja, zinavuja, nani kakujengea? Hiyo hapo mchongo. Alafu njoo nje sasa. Jikoni hapo ndo tunaondoka mlango wa uani. Kwa hiyo hawa watakuwa wanatumia mlango huu. Njoo nje nikuonyeshe kitu. Huku nje mimi sheet cover sijaweka wala nini. Unaona huku nje? Ngoja. Ngoja nikuonyeshe. Ngoja nikuonyeshe. Umeona huku? Ngoja nipande juu zaidi. Nataka wadau wangu mwache uoga. Umeona kule? Hamna sheet cover, bati langu ndo lile pale. Sasa utajua wewe kama mimi mchawi au vipi, lakini nyumba haivuji wala nini. Bado sijaweka sheet cover. Lakini sheet cover tupo kwenye contract ambayo Wiki hii inayoanza hapo sheet cover namwekea, lakini sijaweka sheet cover wala nini, na mchongo uko vizuri. Naitwa Mr House Decoration, don't forget to subscribe.